Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Natumai hamujambo. Leo nitataka kuambieni siri ya nguvu ya kike. Nguvu ya kike inapatikana wapi? Nguvu ya kike kwanza kabisa inapatikana katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni kuhakikisha wewe kama mtoto wa kike unajitegemea kiuchumi, yani unakuwa smart lady. Smart lady. Ndugu yangu, utakapokuwa na uhuru wa kiuchumi, aibu ndogo ndogo zitakuepuka, za kuongea na mtu kwa sababu anakupa kodi, za kutabasamu sehemu ambayo hutaki kutabasamu kwa sababu utanunuliwa chakula cha mchana, za kuwa kazi yako wewe ni kubipu upigiwe kwa sababu huna vocha, za kuomba watu wakuoe kwa sababu huna pa kukaa. Yani aibu ndogo ndogo zitakuepuka. Mahitaji yako ya mwanaume itakuwa vitu viwili tu: kiongozi atakayeniongoza na atakayeongeza furaha yangu, kwa sababu furaha tayari unayo. Kipengele namba 2, wewe kama mtoto wa kike, ili uwe na nguvu, kwanza unatakiwa hapa uwe sawa, uwe smart, uwe una mahali unapokwenda kila asubuhi. Hani kazi, ni biashara, ni uwinga. Yani wewe pakikucha asubuhi uwe na rutini ya kuoga, kupaka, kuvaa na kuomboka. Pawa yako ya tatu iko kwenye kumaintain your beauty. Hakikisha kwamba siku zote, saa zote, muda wowote wewe umependeza, wewe ni mzuri. Kila mtu ana uzuri mahali pake fulani Mwenyezi Mungu alipomjalia. Pashikilia hapo hapo. Kama wewe sura yako ndiyo hasa unaiona ni nzuri kwenye fikra yako, japo mimi nakwambia kila mahali ni pazuri, shikilia hapo. Make sure tukikutana na wewe tunaweza kukuambia twende mjini na ukaondoka bila kwenda nyumbani kubadili nguo. Kipengele namba 4, uhakikishe unaweka mkazo katika fitness. Yani wewe uwe strong, uwe healthy. Hatujasema ubebe chuma, lakini uwe na nguvu ya kumove kutoka one place kwenda another place. Ukiambiwa kuna bidi kutembea, utembee tena mwendo wa kike. Kuna bidi kufanya jambo fulani, uwe na ability ya kufanya, uwe na ability ya kumove. Lastly, ili uwe mwanamke mwenye nguvu, unatakiwa uwe sawa kispirit, uwe sawa spiritual. Saa ya kusali, wakati wa kusali, mahali pa kusali, utukufu wa kusali. Jiepushe na machafu, jiepushe na mambo ya kukutoa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, jiepushe mambo ya kukosea kama mwanadamu, jiepushe kufanya dhambi dhidi ya wanadamu, dhidi ya wanyama, dhidi ya jasho za watu. Jiepushe na dhulma, kuombaomba watu hela, kutapeli hela kwa huyu, umemwahidi huyu utakuwa rafiki yake, unamwahidi huyu utakuwa rafiki yake, unachukua jiko la huyu, unachukua kodi ya huyu, unachukua nguo za huyu, una watu saba wote wachukua vitu vyao na huna nia hata na mmoja. Jiepushe na fikra hizi dhaifu. Huweka jitihada zako zote kwa kukua kiimani, uwe na imani thabiti.